Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa. Ni kumtukuza sana Mungu na kumsifu sana Mungu kisha mjue unayemwabudu hasa ni nani. Maana katika hii dunia usipomjua unayemwabudu vizuri, kuna hatari sana ya kumwabudu yule ambaye hawezi kuistahili ibada yako. Lakini ukishamjua anayestahili ibada yako ni nani, ni rahisi sana kuweza kumfuata yeye na kuchukua hatua ya kumkubali yeye, kwamba haijalishi ni wengi au wachache wanamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Some kitabu cha tuanze na kitabu cha Mathayo 10. Tafakari sana leo juu ya Mungu kwamba je, ukishamjua Mungu wa kweli, je, unaweza kukalia sehemu ambapo wanamwabudu Mungu wa kweli lakini hawamjui, kwa Mungu asiyejulikana? Tutasoma kitabu cha Mathayo 10, Mathayo 10:32.
Imeandikwa kitabu cha Mathayo sura ya 10 aya ya 32.
Ndio. Ndio.
Basi kila mtu atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni.
Huyu ni Yesu anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba kila atakaye nikiri mbele za watu nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Twende fungu la 38, anasemaje?
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Kwamba mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata afanyeje? Kumbe kumfuata Yesu inahitaji nini? Ustahimilivu. Kwamba kumfuata Yesu sio njia rahisi rahisi, kwamba inahitaji nini? Ustahimilivu kumfuata yeye. Lakini leo dini nyingi za leo za Wakristo wanaojidai kwamba wanamjua Mungu, lakini wanamjua tu kwa jina, lakini kiukweli kabisa huyu Mungu wa kweli wa leo anaabudiwa na wachache sana. Wakati kundi kubwa la Wakristo wanaojiita kwamba wanamwabudu Mungu wa kweli ni uongo. Mungu wa kweli anaabudiwa na wachache sana katika hii dunia. Hasa tunaenda kuangalia huyu Mungu wa wengi anavyoabudiwa na wengi sana, anavyodai kwamba Mungu wetu ni mmoja na yuko hivi na hivi. Sasa tunaenda kuangalia hapo, je, Mungu kweli ni mmoja? Tunaendelea kukumbushana hapa, maana masomo yetu lazima yatazidi kurudiwa kurudiwa ili aendelee kukazwa, ili mwisho wa siku tuendelee kujua kwamba kwa nini tumejitenga, ni kwa sababu tu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana mahali pengi kabisa kwamba kwa nini umetengwa, ikasema kwamba hapo tumetengwa kwa sababu kubwa tu, anayestahili kuabudiwa ni nani? Tukisoma kitabu cha tuanze na Pambano Kuu sura ya 36 ule ukurasa wa 482, kuna kipengele hapo kamoja anasema kanaendana na ile fungu la Warumi 1:25 inasema kwamba wengi wanaabudu viumbe badala ya Mungu wa viumbe. Kurasa wa 482 tutasoma hapo, anasema kwamba ni kurasa wa 483 ile aya ya pili, kuna kipengele kinasema kwamba wakati Mungu aliye hai kama anavyofunuliwa katika neno lake, katika Kristo na katika kazi za uumbaji, anaabudiwa na wachache tu, na maelfu ya watu wanaabudu viumbe huku wakimkataa Mungu wa viumbe. Hakika leo ipo ibada ya sanamu katika ulimwengu wa Kristo katika mtindo tofauti kama ilivyokuwepo katikati ya Israeli ya zamani katika siku za Elia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba leo wengi wanaabudu viumbe badala ya Mungu wa viumbe. Na sisi tumeamua baada ya kumtambua Mungu anayestahili kuabudiwa kwamba hatuwezi kuendelea kuabudu kiumbe, na wakati tumeshamjua Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa. Hivyo basi ikaonekana ni lazima kutengana na sehemu ambapo wanaabudu viumbe, maana ukishatambua ukweli ukaendelea kukaa sehemu ambapo kuna uongo, kuna hatari kubwa sana. Hivyo basi tutaenda kuangalia leo kwamba kumbe hapa pote ni kwa sababu gani tunatafuta nini? Kuokolewa. Tunatafuta nini? Uzima wa milele. Kwamba haya yote tutafanya hivi kwa sababu ya uzima wa milele. Na huu ujuzi wa kuokolewa ili kupata uzima wa milele ni ujuzi ambao kila mtu anahitaji kuufahamu, na ujuzi huo ni kufahamu huduma za malaika, somo ambalo haliwezi kufundishwa kwenye makanisa ya leo ya mfumo wa GC, maana ile somo kwa kulielewa tu linatupilia mbali fundisho bandia la Utatu Mtakatifu kwamba Mungu mmoja ni muungano wa nafsi tatu, kwamba kuna Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa tunaenda kuangalia kwanza, je, huyu Mungu mmoja kwanza, tuanza hapo. Huyu Mungu mmoja ambaye amejifunua katika neno lake anaweza kuwa nafsi zaidi ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Kisha tuangalia wanavyodai kwamba Mungu ni mmoja tu aliye Baba, na huyu Mungu aliye mmoja kwamba amejifunua katika nafsi ngapi? Tunaenda kuangalia hapo kwanza, tuangalie, je, huyu Mungu mwenye nafsi ana nafsi ngapi? Tuanze na kitabu cha Isaya 42. Isaya 42 hapo aliyetupatia tusomee. Isaya 42 fungu la kwanza.
Tazama, mtumishi wangu nimemtegemeza, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye.
Ndio. Bwana anasema kwamba tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, kwamba mteule wangu ambaye nafsi yangu, sio nafsi zangu hapo, kwamba nafsi yangu Imependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hapa ni Bwana anasema kwamba mtumishi wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Hasa hapo unaweza kuangalia, je, hapo ni wingi au ni umoja? Huyu anayesema si ni mmoja, kwamba nafsi yangu kwamba imependezwa naye.
Moja.
Tuendelee kusoma katika kitabu cha hicho hicho cha, twende kitabu cha Yeremia kwanza. Yeremia 51 fungu la 14. Tuangalie tena hapo. Je, Mungu ana zaidi ya nafsi ngapi?
Yeremia 51.
Fungu la 14. Pia mwingine atufunulie huko Yeremia 49. Yeremia 49 na fungu la 13.
Yeremia 51 mstari wa 14, neno la Mungu linasema,
Ndio anasemaje? Ndio.
Bwana wa majeshi ameapa kwa nafsi yake akisema, hakika nitakujaza watu kama nzige, nao watapiga kelele juu yako.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tunaona kwamba Bwana wa majeshi ameapa kwa nafsi yake. Hasa hapa inazidi kudhibitisha kwamba hata kama mtu hana akili nzuri za kuelewa, anaweza kuelewa vizuri kwamba kwa nafsi yake, anaweza kuelewa kwa nafsi yake, sio kwa nafsi zake. Tusome mwenyewe tufuate hapo Yeremia 49:13.
Yeremia 49:13 inasema,
Ndio.
anasema, kwa maana nimeapa kwa nafsi yangu, wasema Bwana, kwamba Bozra utakuwa ajabu na aibu na ukiwa na laana, na miji yake yote itakuwa ukiwa daima.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Hapo bado tu unaweza kuangalia kwamba kumbe Mungu tunamwabudu kama ambavyo inaaminiwa duniani kote kwamba Mungu ana nafsi tatu, amejifunua katika nafsi tatu. Hasa Biblia walichokisema kinana na Biblia bado wanapingana. Twende kwenye Yeremia 22 hapo fungu la 5. Mafungu ni mengi tu, ila tuangalie machache kati ya mengi yanayothibitisha nafsi ya Mungu. Nafsi za Mungu ziko ngapi? Soma Yeremia 22 fungu la 5.
22 mstari wa 5 kitabu cha Yeremia, neno la Mungu linasema, lakini kama hamtaki kusikia maneno haya, mimi naapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, ya kuwa nyumba hii itakuwa ukiwa.
Ndio, anasemaje? Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana anasema kwamba mimi naapa kwa nafsi yangu. Hasa kufikia tu kwa hatua hiyo, kwa mafungu tu machache kati ya mengi, tumeshaanza kuona kwamba kumbe kuna Bwana, kuna Mungu mmoja. Huyu Mungu mmoja, hasa bado mtu hajathibitisha kwamba je, kweli Mungu ni mmoja, lakini tunaona kwamba hapa kumbe Bwana nafsi moja. Je, wanaweza kuwa ni wa Mungu watatu wanaona nafsi moja? Hapana. Tuangalie, je, kuna wa Mungu wangapi kwanza? Tuanze na kitabu katika Agano la Kale, Torati 6 fungu la 4. Torati 6 fungu la 4, tuangalie hapo. Tuangalie, je, kuna wa Mungu wangapi? Na huyu Mungu ambaye ameapa kwa nafsi yake ni yupi?
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura
Ya 6 fungu la 4.
ya 6 mstari wa 4, Biblia imeandikwa,
Ndio. Anasemaje?
sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja
Ndio. Kwamba Bwana ndiye, na huyu mmoja ndiye ameapa kwa nafsi, ameapa kwa nafsi yake, sio nafsi zake.
mmoja yake.
Lakini pia tuendelee kuthibitisha kwamba je, Mungu ni mmoja kweli? Tuendelee kusoma katika kitabu cha, twende kwanza kitabu cha Marko 12 tuanzie fungu la 29. Yesu mwenyewe akawa anathibitisha. Kisha tutakuja kwa Yesu tuangalie hapo sasa.
Marko 12
Marko 12 fungu la 29.
12:29
Ndio.
imeandikwa, Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Amina. Twende fungu la 32 pia tuone hata wa kipindi hicho, kipindi Yesu akiwepo walikuwa naamini nini juu ya Mungu? Walikuwa naamini kwamba Mungu yukoje? Twende fungu la 32 tuone hata wa kipindi hicho, kipindi cha Yesu walikuwa wakiamini kitu gani juu ya Mungu. 32:12 hapo hapo Marko.
32:12
Ndio. 12:32 Marko.
inasema, yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwamba huyu Mungu ni mmoja, huyu Mungu mmoja ndiye alikuwa anaapa kwa nafsi yake.
Lakini pia tuendelee kuthibitisha, twende kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 fungu la 5. Timotheo wa kwanza 2 fungu la 5, tuendelee kuthibitisha hapo. Tuendelee kuona kwamba je, kama wanavyoamini huko kwamba kuna Mungu mmoja ama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, kwamba je, hapo ni Mungu mmoja au ni Mungu watatu? Tunaangalia sasa Mungu mmoja ni nani? Tusome kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 fungu la 5.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tumeendelea kuona kwamba Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mngapi? Ni mmoja tu, mwanadamu Yesu Kristo. Sasa tuangalie, je, huyu Mungu mmoja ni nani? Tuendelee kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 8 fungu la 6. Huyu Mungu mmoja ambaye ameapa kwa nafsi yake.
Wakorintho wa kwanza
8 fungu la 6.
anasema,
Ndiyo.
lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe Mungu mmoja tu ni aliye nani?
Baba.
Aliye Baba. Kwa mtu akikuuliza tu hata kwa mafungu tu ama machache, mmeshamthibitishia kwamba kuna Mungu wangapi? Kuna Mungu mmoja tu. Mafungu yote yanasema Mungu ni mmoja. Sasa hajasema ni Mungu aliye nani? Sasa mmoja usema kwamba Mungu ni mmoja tu aliye Baba na yuko na mwanadamu mmoja, Bwana wetu mmoja Yesu Kristo, ambaye ndiye mpatanishi wetu. Sasa Mungu mmoja ambaye ameapa kwa nafsi yake, ambaye ndiye Baba. Je, Yesu Kristo naye anaweza kuwa ni nafsi ya pili au yeye ni nafsi ipi? Ni nafsi ya nani? Biblia inathibitisha kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe alipokuja hapa duniani hakuja kwa nafsi yake, ila alikuja kwa nafsi ya baba yake, alikuja kwa niaba ya baba yake. Yaani Yesu Kristo ni sehemu ya Baba. Kwa hiyo Baba alikuja wa kutoa sehemu yake, ambayo sehemu yake ndio alitengeneza kuwa mwili, ambayo ndio Yesu Kristo akaja hapa duniani. Tusome kitabu cha Yohana 8, Yohana 7. Tuanze kitabu cha Yohana 7 tuone, je, Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kwa nafsi ya nani? Je, alikuja kwa nafsi yake au alikuja kwa nafsi ya nani? Maana ni Mungu alikuja kutuokoa yeye mwenyewe kupitia kwa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Some kitabu cha Yohana 7 tuanze na fungu la 28.
7:28 imeandikwa, basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi.
Ndiyo, anasemaje? Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu mwenyewe anakuonyesha kwamba yeye hakuja kwa nafsi yake. Hasa alikuja kwa nafsi ya nani? Tuendelee kusoma hiyo Yohana 8 hiyo 28. Tuendelee kuona sasa Yesu anavyozidi kufafanua kwamba hakuja yeye kama yeye, ila alikuja kwa ajili ya nani? Alikuja kwa niaba ya nani? Soma hiyo.
Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe Yesu hayo yote hakuyafanya kwa nafsi yake, kwamba aliyafanya kwa nafsi ya baba yake, kwa niaba ya baba yake. Tukiendelea kusoma hapo katika fungu la 32, hapo hapo fungu la 32.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Yesu mwenyewe alikuja kwa nafsi au kwa niaba ya baba yake. Hasa tuendelee kusoma hapo, tuendelee je kuona kwamba je, na Yesu alikuja kama nafsi yake mwenyewe. Some Yohana 8 hiyo hiyo 8 fungu la 42. Fungu la 42 anasemaje?
Yesu akawaambia, kama mimi.
Ndiyo.
Yesu akawaambia,
Ndiyo.
kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali kwa yeye ndiye aliyenituma.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hapo anazidi kuwafunulia watu akili zao kwamba wajue kwamba kumbe Yesu hakujituma, kumbe Yesu alikuja kwa niaba ya baba yake. Kwa baba yake alikuwa ndani ya Yesu akiupatanisha ulimwengu.
Na yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu anapokuambia kwamba Mungu ana zaidi ya nafsi moja, kwamba ana utendaji kazi katika nafsi tatu, bado ni uongo. Maana labda asitumie Biblia, anatumia ushahidi wa theolojia ya elimu ya wachungaji wanaojifunza vyuoni wanaoletea, lakini Biblia inakataa yote wanayoyaamini. Hicho basi maana kwamba Mungu wa pekee na wa kustahili naye asili kuabudiwa. Ukishaamini hivyo, huwezi kuendelea kukaa katika makanisa yote yale ambayo yanakataa ujumbe huu, isipokuwa tu ni kuamua kutengana nayo, na ndio sababu ya pekee wengi waanzishi wa kwanza, waaminifu wa kwanza kujitenga na makanisa ya kwanza. Kwa sababu gani? Yalikataa ujumbe wa rehema ambayo yaliletewa, yalikataa ule ujumbe ambayo yaliletewa, kwamba walikataa nuru mpya, kwamba haiwezekani inuke nuru mpya. Ndivyo pia ambavyo imekuwa katika kizazi hiki. Wasabato wa kizazi hiki ambao wameamua kuingeuka na kuiacha kweli, hasa wanaona kama vile wanaanza kushangaa kwamba wameishi miaka mingi, kwamba wasiweze kugundua haya mambo, lakini wasijue kwamba Mungu anapohitimisha kufunga kazi anaifunga kwa staili hii kabisa, lakini wengi hawajui. Sio kwamba Mungu alikuwa haoni kipindi fundisho la watoto linaingizwa, kwamba Mungu aliona inaingizwa kabisa akaacha, lakini akaona pale kuna wenye haki. Hasa wenye haki atawafanyeje? Wale wenye haki akaanza kuwajaribu. Baada ya kuwajaribu akaona kweli hawa watu bado wana shauku ya kuniabudu mimi. Ndipo Mungu akaamua kujifunua sasa kwao ili wamjue yeye, ili wajue kwamba fundisho la watoto ni fundisho bandia la hatari, na inabidi wamwabudu yeye, wamgeukee yeye Mungu wa pekee na wa nini na wa kweli. Hivyo basi tumeweza kuona kwamba mafundisho ya kipagani na likiwemo na fundisho la utatu inabidi yaachwe tu mapema ili kabla Yesu hajatukuta. Maana kwanza ni kuvunja amri ya kwanza, sema usiwe na miungu mingine ila mimi, lakini pia ni kumvunjia Mungu heshima. Unapoabudu Mungu wa utatu siku ya Sabato, kumwabudu Mungu wa kweli. Angalia kama kipindi cha Rahabu ambapo alikuwa ni msabato tu wa kweli, lakini aliabudu miungu siku ya Sabato. Mungu alimkataa yeye mwenyewe na Sabato yake. Na hivyo hivyo leo ndivyo ilivyo kwamba yeyote anayekataa kumtii Mungu wa pekee na wa kweli, na ameshaujua ukweli kwamba Mungu hawezi kutukuzwa na yeye huyo, maana ameshajua kweli ilipo na anashindwa kuifuata. Aidha anasema, tusome katika kitabu cha Mathayo kwamba yeyote anayesita kufuata ukweli anachokiangani kitu gani? Kitabu cha Mathayo 10, tuangalie Mathayo 10 fungu la, tuanzie ile fungu la 37. Tuangalie sasa, mtu ameshaijua kweli lakini bado ule moyo wa kuipenda dunia bado umo. Kwa hivyo ukweli anashindwa kufuata kwa sababu gani? Kwa sababu bado dunia imemfunga kamba. 37:10, 37 Mathayo.
Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona kwamba kama ulimwengu huu ambavyo unapata ujumbe lakini bado unaona kwamba hapo kitoka watakuonaje ndugu, makanisa una hapendi itakuwaje? Wengi sana wameshapata ujumbe ni wa kweli lakini bado wana ule upendo kwamba wanampenda ndugu kuliko Mungu. Wanapenda mambo ya duniani kuliko kumpenda Mungu mwenyewe. Mungu anasema kwamba haya mambo ya dunia yanaonekana kwa macho tusiyapende wala kuyafikiria, bali tufikirie yale ambayo tumeshayaona katika macho ya roho, kwa maana mwenyewe yanadumu, lakini mambo yanayoonekana kwa macho kwamba ndugu, marafiki, makanisa mazuri, kwamba ni ya kitambo. Kwa hiyo mwisho wa siku aliyepokea ujumbe na akaushika ukweli lakini akashindwa kutoka kwa sababu ya hayo, atakuja kujuta sana kwamba haya mambo ndio alimpoteza, alimfunga kamba akampoteza. Kwa hiyo kupenda ulimwengu ni hatari sana, kuna kufunga usiweze kufuata ukweli kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tunapokwenda kuhitimisha, tutahitimisha kitabu cha Yakobo 2 na fungu la 19. Tuendelee kuona, kwa maana shetani mwenyewe anafahamu vizuri kabisa, lakini anafanya kwa makusudi ili tu watu wamwache Mungu. Kitabu cha Yakobo 2 fungu la 19
Yakobo 2 mstari wa 19,
anasemaje?
neno la Mungu linasema,
Ndiyo,
wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao waamini na kutetemeka.
ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hata mashetani wanajua kabisa kwamba aliyeko mbinguni ni Mungu mmoja tu aliye Baba na yuko na Bwana mmoja tu Yesu Kristo, lakini kwa sababu ya ishara nyuma fursa ya uzima wa milele anaamua kufanya tu kwa makusudi ili watu wengi wapotee, na wanatetemeka sana kwa maana wanamjua Mungu. Sasa wao mashetani wanatetemeka, je, sisi ambao tumeshaipata hii nuru tutakuwaje? Katika kitabu cha Isaya anasema kwamba mtu mnyonge ndiye atakayeangaliwa na Bwana. Ni mnyonge wa namna gani?
Yule anayesikia neno la Bwana inasema hivi na kutetemeka mbele ya neno hilo, wala hawezi kulipuuza. Anafuata neno la Bwana kama lilivyoandikwa na kutetemeka mbele zake, tena anaogopa kuvunja sheria ya Bwana. Na mashetani wanafahamu na kutetemeka. Je, sisi ambao tumeshamjua Bwana na Bwana atupatia nguvu zake za kuweza kumshinda adui, na adui hawezi kutushinda isipokuwa sisi wenyewe tumekubali. Kwa hiyo basi ukishamjua Mungu wa kweli, anasema kwamba usiogope, kwamba usiogope njia ikoje, kwamba wewe mfuate Mungu wa kweli, usiendelee kwenda katika makundi ambayo wanaabudu kiumbe kingine, kwamba itakuwa ni hatari wakati Mungu atakapoleta mapigo hapo katika Babeli, maana waliomwacha Mungu wanaitwa Babeli. Kwa hiyo Mungu anapoleta mapigo hapo akakuta watu wa Mungu, itakuwa hatari sana. Anavyosema katika kitabu cha Yeremia 51, tunapokwenda kumalizia Yeremia 51 na fungu lile la 5.
Yeremia 51
Tuanze fungu la 5, tuanze fungu la 6. Twende haraka fungu la 6.
anasema,
Ndiyo.
kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Tunaona kwamba hapa anasema kimbieni kutoka kati ya Babeli. Hii Babeli ni ile ya Ufunuo 14 ambao walikataa ujumbe wa pili, ujumbe wa malaika wa pili, wakatangaziwa anguko, wakaitwa Babeli. Babeli maana yake ni watu wa dunia ambao wamependa dunia kuliko Mungu, na hivyo wameingia katika machafuko na kumsahau Mungu. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba wakimbie. Watu gani wakimbie? Wale watakatifu wa Bwana, wenye haki, wenye kweli ile. Kwa hiyo wale wenye kweli hawezi kuendelea kukaa katika Babeli, yani sehemu ambapo Mungu hayupo, uwepo wa Mungu haupo. Hasa wakiendelea kukaa hapo, kuna kitu cha Bwana kinakuja hapo. Tuendelee kusoma.
kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
Kumbe kila mtu ni kujiokoa nafsi yake. Unaona? Kwa hiyo huwezi kuangalia kwamba kwa sababu fulani amekataa, kwa maana mimi nibaki huku. Anasema kwamba kila mtu anajiokoa nafsi yake, kama ambavyo tunamwona Lutu na watoto wake kule katika nchi ya Sodoma na Gomora. Lutu aliambiwa kwamba, mwanamke akaambiwa kwamba mama, jiokoe nafsi yako. Kwa hiyo kila mtu ni kujiokoa nafsi yake, kukimbia sehemu salama. Kwa sababu gani? Anamalizaje?
Anasema
Ndiyo.
msikatiliwe mbali katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana, atamlipa malipo.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hatima atakaopata kwenda kuendelea kubaki kule kule, Bwana atakapokuja kulipiza kisasi juu na wao watabatizwa humo humo. Maana Bwana anataka watu wenye kufanya nini? Maamuzi, kwamba watu wasio waoga, wasio sita kufuata ukweli kama ulivyoandikwa. Watu ambao wameshazoea kukata kamba ngumu kama vile fundisho la Utatu Mtakatifu. Ni fundisho ambalo ni ngumu, ni kamba ngumu sana ambayo haiwezekani ukatika kiurahisi rahisi mbele ya upanga wa moto wa Mungu ambao ni neno lake. Kweli fundisho la Utatu ukishaelewa vizuri kabisa, ukalikata, hauwezi kuendelea kubaki kwenye makanisa ambayo yameshakataa ujumbe wa kizazi hiki, wa ujumbe wa mwisho wa sasa hivi, ambao tunaona kwamba wengi wamekataa ujumbe huu. Hivyo basi ni rahisi sana kuwaacha na kujitenga nao. Maana wana matengenezo wa kwanza walipotoka walitoka tu, lakini hawakupinga mafundisho yote ikiwemo na ile ya utatu, unaona? Kwa ndio maana tunaona kwamba wamesha tu huko kwa sababu hakujua hata taratibu za kukutanika, misingi hawana. Kwa kujua fundisho la utatu ilikuwa ni vigumu sana. Kwa tunaona kwamba shetani yeye hawezi kuangamiza hii kazi, alianzisha matengenezo feki huko nyuma. Maana mwenyewe alikuwa anafahamu kwamba matengenezo ya kweli yatainuka mbeleni. Maana watu wa Mungu ndio mbinguni wana matengenezo, hakuna mwingine. Na Bwana mwenyewe anatuita wana matengenezo kwamba wote tuko mwenye kutengeneza, na wanaoingia mbinguni ni wana nini? Wana matengenezo. Tangu enzi na enzi hakuna aliyefanya kazi kwa katika mfumo fulani. Unaona? Tunaona kina Elia walikuwa katika General Conference ya kipindi cha Ahabu, wako nje. Akina Yohana, wakina Elia wote wako nje, unaona? Kwa hiyo hakuna aliyefanya kazi hii ya Bwana akiwa katika mfumo ambao umeasi. Kwa basi Bwana atia moyo na kutia nguvu ya kwamba hata iweje, kwamba ujumbe utaendelea kuwa ujumbe, na penye ukweli uongo unajitenga. Kwa hiyo pande mbili zitaendelea kuonekana hadi Yesu ajapo mara ya pili. Na Bwana tubariki kwamba tunaendelea kutiana moyo, tusiwe na mashaka yoyote kwamba tuko katika kweli, kwamba jeshi wanaofuata ni wengi au wachache. Ili imani ni ukweli, tuufuate mpaka mwisho, nasi hatutajuta. Bwana Yesu asifiwe. Basi huu ndio ujumbe wa leo, wa mchana wa leo, wa jinsi gani tuwafikie watu, tuweze kuambia ukweli kwa jinsi gani tumeweza kujitenga. Sababu kubwa ni ibada, na naabudiwe. Je, ni Mungu aliyeumba au ni kiumbe kilichoumbwa? Basi Bwana bariki somo hili kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
Karibu mwenyekiti. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni masikio watu wa Mungu, hili somo limekuja kwa wakati wake.
Asikie.
Watu wengi tunapotea na kurudi nyuma kwa somo za mingine, hata tukisikiliza hatufanyeje, hatuyatendei kazi. Kwa sababu watu wengi wakirudi nyuma wanasema kwamba hapa tunamkataa nani?
Roho Mtakatifu. Halafu wengine wanasema kwamba Roho wangapi? Watatu. Mungu wangapi? Watatu. Na hapa tukubaliani na Mungu watatu. Kwa hapa ndio tumemaliza, ndio mwisho wa ibada yetu. Ila tunachoshauriwa ni kuwahi mida ya saa 9 ili tuingie kwenye mafundisho mengine. Mungu awabariki.
Amen.
Amina.
Tunaweza tukapiga magoti kwa kuahirisha ibada yetu. Tumshukuru Mungu. Mchungaji atuwakilishe mbele ya
Tuombe watu wa Mungu, tuombe. Baba mwema, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, nakushukuru kwa siku hii ya leo ya Sabato yako takatifu, jinsi ambavyo wewe unaendelea kunena katika mioyo yetu. Neno lako linaendelea kusikika katika masikio yetu, likikaa katika akili zetu. Tunaomba sasa tukaendelea kutakaswa na neno lako. Neno lako linapokaa ndani yetu, kila aina ya mapokeo na mafundisho ya uongo ambayo shetani ameyatandaza katika ulimwengu huu yakaendelee kukoma katika maisha yetu, na ukweli wako ukainuliwe, ili ya kwamba tukaendelee kusambaa na kupeleka huu ujumbe kwa wengine, ili ya kwamba pambano hili linapoenda kufungwa watu wakaweze kubainika wako upande gani, ni nani anayepaswa kuabudiwa. Tunashukuru kwa ujumbe ambao umenena nasi kupitia mtumishi wako, nasi tutie nguvu kuubeba huu ujumbe na kuishi tukiuhubiri kwa watu wengine. Tupatie pumziko jema katika masaa ya mchana tunapojiandaa tena kwa vipindi vingine hapo baadaye. Neema yako ikawe pamoja nasi. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.